Wewe unahisi kwamba kuna msanii gani ambaye tukichukua toni yake na tukaiweka ilingane na hii ya kwako anaweza kukupiga chini sana hapa kambini?
Ah,
MBS TV, kisima cha burudani.
Bwana, sisi ndo wale ambao tushasukuma sana sehemu ambazo zimeandikwa vuta. Unajua changamoto ni gani hasa ikifika hatua hiyo? Shida ni Kiingereza hatujasoma kaka. Bwana, kama unavyojua ilivyo ada yetu sisi hapa ni MBS TV. Mimi naitwa Mnyamwezi Side Boy aka Kaplano jina. Leo niko na R Ton. Nikisema R Ton nadhani utakuwa umeelewa nimemaanisha kitu gani hasa. After All Brand. Tutakuwa tuna mawili, matatu, manne ya kuzungumza naye katika siku ya leo. Kaka vipi hali?
Safi kaka, Mungu anasaidia.
Mzima kabisa. Asante sana. Mimi niseme tu shukrani sana kwa kuweza kuitikia wito wetu kwenye media yetu ya MBS TV. Nadhani tumeshukuru sana kwa wewe kufika mahali kama hapa tulipo siku hii ya leo.
Ndio.
Asante sana. Tukianzia hapa kazi yako ya muziki. Unaweza kutuambia kwamba umesimamia wapi, kwa sababu mashabiki zako wanalalama mtandaoni wakisema kwamba bana Tony siku hizi hatumsikii, hatujui ni kwa nini, yuko wapi, haonekani nini.
Mm, ni kweli.
Kwa hiyo unaweza kuwaambia kitu gani mashabiki zako?
Mi kwa upande wangu kiukweli sema nipo down sana, lakini Mungu anatusaidia, naamini kwamba soon tu hapa tutakuwa tunaachia kazi back to back, kwa sababu yes, kwa sababu na kidogo tuliumba na tunapoyumba inabidi tukae chini turekebishe, tunaweza tukafanya nini mradi tuwateke tena wale mashabiki wetu.
Back to back. Okay.
Kwa hiyo waamini tu vitu vizuri vinakuja.
Au sio? Vizuri sana. Na nikizani kwamba kuna kazi ambayo ulifanya kazi yako ya mwisho mpaka uje usimame na ukae kimya kama hivi ambavyo tunavyokuona.
Ndio.
Kazi yako kubwa zaidi ambayo uliifanya ile kubwa kuliko ambayo umeisimamia ni kazi ambayo uliachia wewe ukishirikiana na Mbuzi la Kibembe Nyagoman.
Yes.
Nadhani ile ni moja kati ya kazi ambazo zimefanya vizuri sana kwenye social media na hapa kambini pia watu walipokea vizuri.
Ndio.
Hata kama kuna vitu ambavyo havikuenda sawa kwenye ngoma ile, nadhani utakuwa unaelewa.
Yes. Mm.
Lakini watu walipokea vizuri. Kwa hiyo unaweza kutuambia ngoma kama ile pale ulivyoiachia ukafanya muziki na Mbuzi la Kibembe nini, wewe ulijisikiaje au ulionaje binafsi?
Kwanza mimi kufanya na Mbuzi maana ni ngoma mbili za event track mbili ambazo tushazifanya, kwa sababu ngoma yetu ya kwanza ilikuwa ni Bembe Cute, pia ilitembea vizuri pia hata kwenye media kubwa ilipigwa kweli, lakini ya pili tulifanya sema alikuwa yuko busy na mambo yake mengine kidogo, alikuwa ametoka kwa hata ile nguvu kusema kwamba tuifanyie promotion kidogo ilikuwa imepungua, lakini tuliachia kazi kama jinsi ilivyo, God and bless inatembea peke yake mtandaoni.
Yes. Bembe Cute. Ya, nayo ilikuwa poa pia, yeah. Okay. Au sio?
Yes.
Bana, mimi nadhani kwamba ngoma iliachiwa na iliachiwa bila promotion yoyote ile pale.
Yes.
Wewe unahisi kwamba kilichosababisha ngoma ile ionekane kwamba au kilichoifanya kwamba itembee sana na hakukuwa na promotion yoyote ni kitu gani hasa?
Mimi siwezi kujua kwa upande wangu mimi nimeona kwamba haijatembea sana kivile ambavyo mimi nilikuwa ambavyo napenda.
Okay.
Nasema tu tuliachia hivyo, sema tunajua ngoma zinaendaga hapo kama ilikuwa tu pamoja na promotion.
Okay.
Ikiwepo promotion vitu vinaenda vizuri, lakini pasipo promotion ikiwa ni ndogo lazima kitu kisisogee.
Ngoma inaenda, au sio?
Yes.
Asante sana. Nikidhani R Ton ni moja kati ya wasanii ambao wana tone nzuri sana na that's why I think your name is called I think your name is R Ton because you have a good tone in sound. You have a sound in music. So wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanakadiriwa kuwa na sauti ambazo ziko poa sana kwenye industry ya hapa kambini Nyarugusu kimuziki zaidi.
Ndio.
Wewe unahisi kwamba kuna msanii gani ambaye tukichukua toni yake na tukaiweka ilingane na hii ya kwako anaweza kukupiga chini sana hapa kambini?
Sio kupiga chini kivile, sema sema kila mmoja anatunia kama jinsi ulivyozungumza.
Okay.
Wapo ambao wanaimba, si wapo washikaji wanaimba, kina Folo alikuwa anaimba, wana tofauti na sisi, lakini walikuwa wanakubaliwa katika toni yao.
Okay. Okay.
Yaani kila mmoja na vile ambavyo alivyoumbiwa na Mwenyezi Mungu, lakini wapo ambao wanaimba vizuri. Yes.
Asante sana. Na tukirudi kwenye kazi zako ambazo unazifanya za muziki, ni ngoma gani ambayo ushawahi kuifanya ukakutana na comment ambayo ni mbaya lakini ilikupatia motivation kwenye kazi yako?
Ah, aisee. Mimi kiukweli kwa upande wangu ni changamoto kubwa, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kuonaga message mbovu kwenye ngoma yangu.
Yeah. Yeah. Ndio. Okay.
Kiukweli for sure kabisa.
Yeah.
Sijawahi kuona.
Hujawahi kuona?
Ah, sijawahi.
Okay.
Wengi tu amefanya vizuri, jamaa waga iko poa sana hivi na hivi, lakini sijawahi kuonaga mtu yote ameniponda kwenye Kwenye comment.
Okay.
Kiukweli kabisa niko mbele za Mwenyezi Mungu sijawahi.
Vizuri sana. Na ikatokea sasa mfano umeachia ngoma, nadhani kuna magoma ambayo unayaandaa unataka uyaachie hivi karibuni.
Yeah. Yes.
Ikatokea labda umeachia, ikatokea kuna mtu ameiangalia ngoma yako na akaandika pale kwenye comment section akasema kwamba bana, huyu msanii bana hamna chochote kabisa, huyo hawezi, labda akalime tu shamba.
Ndio.
Wewe unaweza ukamjibu kitu gani sasa?
Ndio. Katika kila kazi lazima iwe na changamoto yake.
Okay.
Kwa upande wangu mimi siwezi nikachukia, ila huyo mtu atakuwa amenipatia bidii ya mimi kufocus mradi nimfurahishe siku moja.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikachoka kutokana na maneno yake. Hapana.
Au sio?
Yeah.
Asante sana. Na tukirudi nyuma kidogo kwenye lebo ambayo mlikuwa mkifanyia kazi kabla ya lebo kusimama, nadhani ni lebo ambayo inafahamika kwa jina la After All Brand. Ni moja kati ya lebo ambazo zilikuwa zikifanya vizuri sana siku za nyuma, au niseme miaka ya nyuma ambayo tumeiacha.
Ndio. Ndio.
Na ilikuwa ni lebo ambayo ilikuwa ishafikia level fulani ambayo hata lebo zingine zilikuwa zishaanza kuwaogopa pia.
Nakubali.
Kuna ile ngoma ambayo kama sijakosea ulimba hatatae hatatae twacha unovosena. Ile inaitwa Umbo hatata, yes.
Okay. Hiyo mboya tata, mboya tata, yes.
Ile ngoma nadhani ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana, na tukiangalia kwenye YouTube nadhani mpaka sasa inaweza ikawa na viewers kama sijui kama mia ngapi saizi, imeenda mbali sana K.
Ndio. Yes, yes.
Yeah. Wewe unahisi kwamba ngoma ile pale ni changamoto gani ambayo uliipata katika recording, mkiwa mnafanya recording studio I mean, ulipitia changamoto gani?
Ile ngoma mzee, kiukweli ile kazi kuimaliza ilikuwa ni kipengele kwa sababu unaelewa mazingira ya kwetu hapa camp.
Okay.
Mzee, tulikuwa tunarekodi ile ngoma na mvua inanyesha.
Au sio?
Umeme unakata. Unaelewa?
Moto umeisha, tuje kesho.
Umeisha. After tunasubiri kwanza baada ya lisali moja tena anawasha tena.
Anawasha.
Watu hamna umeme.
Hakuna umeme hapa.
Watu tunakaa chini tunafikiria, aisee, hii ngoma kweli itaenda kweli?
Yeah, hiyo ni kweli kabisa.
Hii inaanza changamoto hivi. Sidhani.
Changamoto zimeanzia studio, hatujaachia.
Zimeza studio hatujaachia. Je, tukiachia itakuwaje? Kumbe tutatukanwa sana. Lakini Mungu ni mkubwa, tulimaliza na tulivyotuma kwa watu pia wakaupokea ujumbe vizuri na zikapigwa katika sehemu ambazo watu ambao wa heshima hata kwa mbele Ulaya. Yeah. Watu wakapenda nzuri sana kutokana na kitu tumefanya kitu cha uasilia ni wa kwetu nyumbani.
Comment zikawa nzuri sana. Okay.
Yes.
Yeah, vizuri sana. Na baada ya kumaliza kutoa Umbo Tata, kuna ngoma nyingine ambayo ilifuatia, nadhani inaitwa Lonyeke.
Peleshika.
Inaitwa Peleshika, and then after Peleshika kukaja Lonyeke.
Tulipiga peleshika kwanza. Afu tukafuata Lonyeke.
Nadhani hizo ngoma mbili ni ngoma ambazo zilifanya vizuri pia.
Ni kweli.
Kifupi ni kwamba After All Brand ni band au niseme ni crew ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana siku za nyuma, na mpaka sasa mashabiki wenu hawaelewi. Tuseme ni kwamba wamebaki njia panda, hawaelewi kwamba mmepotelea wapi na mmesimamia wapi.
Yeah.
So unaweza kuwa una kitu gani cha kumwambia mshabiki wenu After All Brand ambaye alikuwa anawafuatilia na mpaka sasa anatumaini na ana uhitaji pia wa kusikia ngoma zenu na kuendelea kuwafanyia kile ambacho alikuwa anakifikiria kama mshabiki ukifanya?
Mimi kitu kimoja kwamba nataka kwanza nizungumzie kwa sababu kuna kipindi cha nyuma pia
Okay.
kulikuwepo na vurugu vurugu fulani katika After All Brand kama unakumbuka kabisa.
Yeah, nakumbuka.
Na hisi kwamba niliwahi kupanda hata kwenye media pia, kwenye Alexander pia nikawa nimezungumza chochote kitu.
Yeah.
Na nahisi kwamba hata Wizi pia naye aliwahi kupanda kwenye media nahisi chochote kitu, yes, kama sijakosea.
Naye akazungumza ya kwake. Yeah. Yeah, ni kweli.
Palikuwa na vurugu kubwa sana. Yes. Na ndio maana ilifika hatua kidogo tuka tumedidimia.
Mkadidimia.
Ikawa mimi nikaa naimba kivyangu vyangu na akapiga kivyake. Mimi nilitoka after chap. Nikawaacha Wizi na watu wengine.
Okay.
Nikawa napambana kivyangu vyangu. Lakini sasa tunapo watu, unajua kitu kimoja mimi shida hata kuongea. Watu wana miss ile. Unajua watu wakishakuwa ni watu ambao washatengeneza nyumba moja.
Okay.
Yaani tushazoeana.
Yeah.
Yaani tushajua kwamba huyu hapa akipita hapo akipita hapa inakuwa ni mmoja wapo. Yaani kila mmoja tuko pamoja, nyota zetu sisi zikiungana. Kwa tunafanya kitu kikubwa sana.
Inakuwa ni unyama sana.
Yeah. Wao watu wakatushauri sana hivi.
Okay.
Comment nyingi pia nikawa nakutana nazo. Hata kuna washikaji wengi wakanifuata hadi inbox, wao kuna vipi? Hapana bwana. Fanyeni mkae chini myatengeneze moja mbili tatu. Lakini Mungu ni mkubwa, mimi naamini kwamba huko nyuma kidogo kuna mambo kidogo yanaanza kuelekea vizuri.
Au sio?
Yes, waona matumaini, vitu vizuri vinakuja na si kwamba tushatengeneza kitu na soon tu tutawapa taarifa.
Okay. Asante sana.
Yes.
Bana, mi nadhani baadhi ya mashabiki wa muziki au niseme baadhi ya watu ambao wanaishi hapa kambini Nyarugusu, hususan wafuatiliaji wa social medias.
Yes.
Wengi husema kwamba music camp tuna watu ambao wanajua kuitengeneza na kutuletea vitu vitamu vitamu na vizuri sana, lakini changamoto hasa au tuseme shida kubwa hutokana na management.
Yeah. Yes.
Anamaanisha manager.
Wale meneja ambao waga wanawasimamia huwa ndo changamoto kama wanavyosema wao. Unahisi kwamba J Mboto alivyokuwa anawameneji nyinyi, nikisema J Mboto nadhani utakuwa umeelewa.
Juma Mboto.
Juma Mboto, yes, alivyokuwa anawasimamia kama manager. Unahisi kwamba katika changamoto zile ambazo mlikuwa mko nazo nyinyi kama wana After All Brand, naye alikuwa ni moja kati ya watu ambao walichangiza kwenye changamoto au yeye hakuhusika kwa chochote kwenye changamoto zenu?
Kwanza mimi kitu kimoja ambacho naweza nikakizungumza, katika mabosi wangu wote mimi sijui kama naweza nikamlaumu nani.
Yeah. Okay.
Maana wote niliishi nao vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo chochote kitu walikuwa wananifanyia. Yes. Kwa hiyo tuliishi tu kwa amani na tulikuwa tunaheshimiana pia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sijui kama mabosi wangu wana tatizo.
Okay.
Labda sasa wao ni vya kwao, kwa mimi mwenyewe mimi sielewi, wagombane wenyewe kwa wenyewe. Ila kwa upande wangu mimi msanii sijui.
Mko sawa.
Kwa upande wangu mimi ilikuwa ni vurugu katika wasanii sisi kwa sisi huku. Ndio tulikuwa tuna vurugu vurugu zetu. Na kikubwa Mungu ni mkubwa na tushiko watu wazima sasa hivi. Inatakiwa na sisi pia tuyatengeneze sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi, yes.
Au sio?
Kwa hiyo kikubwa kwamba mabosi hawana tatizo yoyote.
Hawana shida.
Kwa upande wangu mimi hawana shida.
Wako sawa.
Wako sawa.
Kwa hiyo ina maana kwamba tatizo linakuja kutokea kwa wasanii wenyewe. Inakuwa kuna ile sintofahamu nini, mnapishana pumzi, kauli.
Yeah. Yeah. Yaani kuna unajua kila mmoja na zile kauli unajua tena. Kwa hiyo hasira sometimes mtu anaweza kujibu vibaya ukapanic.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kikubwa kwamba tushaelewana, unajua ukishaishi na mtu siku nyingi. Pia mimi anatona na makosa yangu na wengine wana makosa yao.
Yeah, binadamu hujakamilika.
Sio binadamu hatujakamilika, unaelewa.
Yeah, hiyo ni kweli.
Kikubwa kwamba tunakaa chini tunajua namna gani ya kutengeneza. Yeah.
Yeah, that's true bro. Unajua labda tu ningekuuliza swali hili hapa pia. Ni kitu gani ambacho kwenye music, ukiwa unafanya muziki wako labda ukiwa uko studio au uko nyumbani unaandika goma lako, ni kitu gani ambacho huwa hasa hutaki kitokee mbele ya macho yako au hutaki ukisikie kwenye masikio yako ukiwa unafanya matengenezo ya muziki, unatupikia chakula, sisi tunaita chakula, maana mkitupatia tunakula.
Yeah. Yes.
Ukiwa unaandaa vitu vyako vile, ni kitu gani ambacho huwa ukipendi kitokee kabisa, ukione au ukisikie?
Mimi nikiwa nipo studio au nikiwa hata nipo maskani naandaa kitu changu, huwaga mimi sipendi vurugu. Au sipendi vurugu, huwaga napendaga sana amani kwa sababu nikae chini nifikiri. Maana mtu ambaye anaandika nyimbo ni mtu ambaye anafikiria mbali.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kwanza mstari wako mmoja, inatakiwa ule mstari wako mmoja ule ushawishi watu 100.
Okay.
Na ukipiga mstari mwingine unatakiwa ushawishi watu 100. Sasa utawezaje kuwashawishi watu afu vurugu ipo, afu kuna makasiriko?
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa kwamba mimi huwaga sipendi makasiriko nikiwa nipo nyumbani, ninapoandaa kitu changu hapo studio, napendaga amani iwepo.
Asante sana. Iwepo.
Yeah, furaha iwepo kwa sababu mtu mkiwa mna furaha, una amani, hakuna makasiriko, mtu huwaga anapigaga kitu kizuri sana. Yeah.
Na kuna hii hapa changamsha bongo kidogo, nataka tuchangamue ubongo. Ikatokea mfano unamiliki simu mbili, una simu ya kitochi mkono wa kulia na una simu ya Android au tuseme Samsung smartphone mkono wa kushoto. Kwenye simu ya kitochi bwana akakupigia simu Nyagoman. Akakupigia Nyagoman at the same time, mkono wa kulia au tuseme mkono wa kushoto ambako kuna smartphone, simu kubwa, akakupigia Follow Bugatti Kapulu Matete. Bana, wote wana uhitaji wa kufanya kazi na they just call on the same time. Wamepiga kwa muda mmoja, sekunde moja, dakika moja. So ungechagua kupokea simu ya nani na ukaacha simu ya nani ili ufanye naye kazi?
Nyagoman na Follow Bugatti.
Na Follow Bugatti ya Nyago amepiga huku, Follow amepiga huku, ungepokea simu ya nani?
Faza, mbona swali gumu sana. Kwa sababu wote ni wanangu unajua, eh? Wote ni familia.
Wote familia.
Yeah, wote ni familia.
Yeah, ungeamua nini?
Kwa kweli hapo mimi sijui naweza nikafanya nini.
Asante sana.
Wote yaani wewe swali lako unataka tuwakomoe watu wengine, hamna bana, wote familia.
Hamna.
Siwezi nikataja hilo swali kwa sababu nikitaja mtu mwingine atapanic.
Unahofia kwamba kuna mmoja anaweza
Naweza sema au jamaa kumbe huwa ananichukia.
Haina noma, haina noma.
Yeah.
Basi ni vizuri sana. Mimi nimeshukuru kwa yale ambayo umeamua kuya share na sisi siku hii ya leo kwenye media yetu.
Yes.
Nadhani kuna yule ambaye anakutazama pale, labda ni mara yake ya kwanza kukutazama na kukuona.
Yeah. Nakubali, yes.
Kwa unaweza kuwa na kitu gani cha kumwambia kama mmoja kati ya wale ambao wanatufuatilia sisi wana MBS TV?
Mi nahisi kwamba wapo wengi ambao kidogo wanifahamu, wengi wananifahamu tu kwa mziki, au sio?
Yeah.
Mimi naitwa R Ton on this one. Kikubwa tu tushirikiane kwa pamoja na soon hapa After Brand inakuja mazee, tusapotiane mradi tulisogeze gurudumu mbele. Unajua bila wewe shabiki mimi si chochote Faza.
Yeah.
Kwa kikubwa tu mimi nawategemea ninyi.
Au sio?
Asanteni sana.
Bwana, asante sana. Bwana, huyo ni Ton. Ni Ton. Na nadhani hayo ni machache ambayo amekwenda kukueleza.
Yeah.
Amekukumbusha pia kwamba After All Brand Ipo njiani inakuja na wanakuja na kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae, usubirie magoma makali makali kama yale ambayo ulikuwa ukiyasikia umbo ya tata ona yagona bana. Mimi naitwa Mnyamwezi Kaplan, that's my name. Hii hapa ni MBS TV. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika media yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera niko na Sapo Log. Ciao.
MBS TV, kisima cha burudani.